Jina naitwa Mwalimu Kasim Kitiagwa, ni kocha wa timu ya Minyembe Queens. Kwa ujumla ni tumeanza mchakato wa kuandaa timu kwa ajili ya kuibua vipaji ambavyo vinaweza kuja kusaidia taifa letu la Tanzania. Tunapoanza kuna changamoto nyingi. Changamoto zipo nyingi kwa upande wa vifaa ambavyo tunaweza kusema hatuna kwa ufupi. Ni vifaa tu ambavyo tunaazima maeneo ili kuanza mchakato wa kuwafundisha vijana. Vifaa vipo kwa kategori nyingi. Tukizungumza mipira, jezi pamoja na viatu. Hii ni mojawapo ni changamoto ambayo inatukuta sisi kama walimu. Ombi langu kwa wadau pamoja na serikali, yani kama kutakuwa na uwezekano tuwe na watupe msaada katika timu yetu hii ili kuweza kuibua zaidi vipaji ambavyo vitasaidia katika mkoa wetu wa Mtwara.
Kwa majina naitwa Jalina Ndovu, ni kapteni wa timu ya TARI kwa upande wa watoto wa kike. Mchezo wa leo kwangu mimi ulikuwa ni mzuri, tumeshinda 6-1. Kikosi chetu kilikuwa kizuri na ndio maana tukapata mabao 6-1. Sikia vizuri na tunaomba kuwahamasisha. Kama kuna sehemu kuna timu, naomba waje. Kwa uwanja wa nyumbani atoki mtu salama, lazima mtu akae.
Kwa majina naitwa Prince George Mlimbila, ni kocha wa timu ya TARI Princess FC. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama. Na kuhusu timu kuwa chache, nafikiri changamoto kubwa watu walikuwa bado hawajaamua kutumia hii fursa na kuona timu za wanawake kama zinaweza kufanya vizuri kuanzia ngazi ya chini kama hivi mpaka kufika ngazi ya ligi kuu. Kwa hiyo nafikiri walivyoanzisha hivi itakuwa ni jambo jema ili kuweza kuona tunapata timu nyingi zaidi na zaidi.
Sisi tunajivunia sana kwa hilo lililonekana leo hapa, kwamba leo hapa wamekuja wachezaji wa timu ya mpira wa miguu wanawake kutoka kijiji cha Minyembe. Tunajivunia kwa sababu tulivyoanzisha michezo ya mpira wa miguu kwa wanawake hapa TARI, ilikuwa lengo letu ni kutoa hamasa ya michezo, lakini pia kujenga mahusiano mazuri na majirani zetu. Sasa hayo ndio matokeo yake. Kama jinsi kupima, sasa kupima tumefanikiwa vipi? Haya ndio yanaweza kujitokeza mafanikio yetu, kwamba tulichofikiria ndicho kimeweza kutokeza, kwamba ulipokuja hapa mchana, kabla ya kuanza hata michezo tuliopitisha mashambani, tumepitisha kwenye maeneo ambayo tunafanya tafiti za korosho, maeneo ambayo tunafanya tafiti za mazao mbalimbali ikiwemo mazao bustani, ambayo watu huku tumesema tusitegemee zao moja la korosho peke yake. Kuna mazao mengine ambayo ni fursa. Fikira sasa hivi Mtwara tuna fursa kubwa sana ambazo zimejitokeza. Sasa hivi uwanja wa ndege utafanya kazi masaa 24. Bandari itafanya kazi masaa 24. Sasa watakuja watu wengi kutoka sehemu mbalimbali, watakula mboga gani? Je, tutegemee mboga kutoka mikoa mingine? Sasa hilo tunafanya lengo letu kuhamasisha wananchi wa Mtwara waweze kuwekeza kwenye mazao mbalimbali ikiwemo mazao ya bustani, mboga mboga na matunda. Kwa misingi hiyo, shughuli zetu za michezo haziishii tu kwenye kucheza, lakini ni fursa ya kutoa elimu kwa wadau wetu mbalimbali ikiwemo majirani. Na mechi unayoona hapa leo ya kirafiki ilialikwa na wenzetu wanakijiji. Wamefurahi kuona tunavyocheza michezo na wamefurahi tunapokuwa tunafanya shughuli zetu, wakaona afadhali waje hapa wajionee teknolojia zetu mbalimbali tunazofanya kwenye masuala ya kilimo, lakini pia waweze kushirikiana na sisi katika swala la michezo. Kwa hiyo hayo ndio tunasema ni mafanikio ambayo tunayo, na tunasema kwamba michezo inajenga mahusiano kati ya wafanyakazi na wananchi wanaotuzunguka, lakini pia ni sehemu ya kutoa elimu kwa majirani zetu na wadau mbalimbali katika fani za kilimo.
Tandile ni mstahiki meya manispaa ya Mtwara Mikindani. Kimsingi kwamba nimefarijika kwa kile ambacho mimi nimekianzisha. Kama tunavyofahamu, tulianza na mpira wa miguu kwa wanaume, lakini mnaona namna gani wanawake sasa hivi na wao wamehamasika na kujitokeza katika kushiriki michezo. Mimi binafsi inanifariji, lakini pia mimi niombe wadau mbalimbali tuwaone watoto wa kike. Siku nyingi watoto wa kike walikuwa ndani, lakini sasa hivi kila nyanja unayokwenda mwanamke anajitokeza. Kwa hiyo tumegundua wanawake pia wanapenda michezo, lakini kupitia michezo wanawake hao wanaweza wakapata ajira, kwa sababu tunaona vipaji. Nyinyi wenyewe waandishi mmeona wapo watoto wa kike ambao wanacheza zaidi ya wanaume. Kwa hiyo kuna umuhimu pia kusapoti ili kundi la watoto wa kike ili na wao ndoto zao ziweze kutimia.
Pengine una mkakati wowote wa kuanzisha timu ya wanawake katika manispaa yako?
Kabisa. Mkakati huo upo na niliwaambia kwamba nimeanza nilile, lakini sasa hivi nitajikita sana kwa upande wa wanawake kwa sababu naona na wao pia wana uhitaji. Kwa hiyo hii yote mnaona yanaendelea ni katika maandalizi. Kama mnavyoona watu wa TARI ni watu ambao tunafanya nao kazi kwa karibu. Sasa kwa ukaribu wetu ndio vile sasa tunaamua kuzipaisha timu za wanawake, na hii tumeanza, lakini lipo jambo ambalo tunaliandaa sasa, tutafute timu ambayo itatoka manispaa, tutawaalika wenzetu wa mkoa jirani, tutawafahamisha ili waje hapa Mtwara, waje wacheze nao, burudani iwepo kwa wanamtwara.